Leo ninakuletea ronja au ninakuibia siri ya namna gani mitihani ya polisi ilivyo, yani written na oral interview inakuwaje? Sasa ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho. Ewe kama unapenda ajira za polisi, basi sikiliza hii video mwanzo mpaka mwisho. Iko hivi, kama bado hujasubscribe channel yetu, bonyeza kitufe chekundu, maana hizi taarifa tutazitoa kila siku. Naomba tu preview comment hii ambayo itatufungua kitu na tutaanza kudiskasi kwa pamoja. Tufungue comment moja hapa alafu tuanze kudiskasi kwa pamoja. Yes. Comment yenyewe hii hapa. Yes. Ninaamua leo nidadavue hichi kitu. Kuna jamaa anaitwa Muhammad ameshawahi ingia mara mbili kwenye usaili wa polisi. Kwa hiyo ni moja watu ambao alituibia ronja. Anasema kwamba usaili wa polisi ni kawaida sana, ila kinachohitajika ni confidence na viambatana vyote kama vyeti vya kuzaliwa, cheti cha vyeti vya masomo na kitambulisho ambacho kitakutambulisha wewe ni raia wa Tanzania. Tunaongelea na kitambulisho cha NIDA, kitambulisho cha mpiga kura, ama passport ama leseni, vyote hivyo vinakutambulisha wewe ni Mtanzania. Yes, nikawa nimemuuliza kwamba maswali gani wanapenda kuuliza, lakini alichonijibu hapa aliniambia ya kwamba oral interview pamoja na written ngazi ya wilaya, ambapo maswali yote ya oral na written yanalenga mada moja tu. Anasema yalilenga mada moja tu, ni usalama barabarani na jinsi gani kulinda usalama wa raia. Sasa je, unafikiri maswali ya usalama barabarani yamekaaje? Nikuulize kitu kimoja, leo hii upo kwenye basi afu mbele yako kuna gari likawasha indicator ya mkono wa kulia, lakini wote mpo site moja, inamaanisha nini? Je, leo hii zile alama za barabarani zinazochorwa kwenye barabara zikiwa zimeungana hazijakatika katika, inamaanisha nini? Kuna namna pale kwamba kuna alama nyingine inaruhusu ku overtake, nyingine hairuhusu ku overtake katika lile eneo. Na je, askari au trafiki akinyoosha mkono kinamna fulani anaashiria nini? Kwa maana hiyo, hizo ndiyo alama za usalama barabarani. Na alama zingine ni kama alama za kiziwi kwamba hapa haitakiwi kuvuka sababu upunguze spidi, labda utembelee spidi 30. Kuna sheria nyingi sana za alama barabarani, kwa hiyo unaweza ukajitahidi ukaanza kujifunza baadhi ya alama za barabarani, zitakusaidia sana wewe kwenye interview written na oral, mtihani wa kuandika na mtihani wa mahojiano. Asante sana kwa kuichagua Ajira Update. Kama wewe pia umeshapitia experience ya kwenda kwenye interview ya jeshi la polisi, tukutane kwenye comment section tuweze kusaidiana kwa pamoja. Asante.